Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hii ni PMTV na huu ni wakati mwingine wa Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi, napewa nguvu na PMBet. Hawa jamaa bwana, PMBet wanaendelea kutoa magari na ni rahisi sana ukicheza mchezo wote wa casino kupitia promotion ya Royal Win Plus unaweza kuondoka na haya magari. Kuna Nissan X-Trail lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Sasa nikirudi kwenye Stories za Town leo bwana, kupitia kwenye ukurasa wa msanii wa muziki wa Bongo Flava lakini pia mfanyabiashara Shilole amepost picha ya Konde Boy Harmonize na kuandika ujumbe fulani hivi, ujumbe wa kujivutia nyama au ujumbe wa kujisogeza karibu ili uweze kupata kitu fulani. Unajua kuna kitu kikitaka kwa mtu fulani lazima vitu fulani fulani umfanyie, maneno fulani na nini. Ndivyo ilivyo kwa Shilole. Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti Harmonize na kuandika ujumbe huu hapa. Hiki kipindi upo kwenye stress za mapenzi na ndo huo unatoa mahit song balaa. Sasa naomba tutoe goma letu kabisa mapema kabla haujapata penzi jipya. Harmonize, goma liitwe Wahanga wa Mapenzi. Hivyo ndivyo ambavyo Shilole imeandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na as we know, au kama ulikuwa haujui, najua utakuwa unajua kwa sababu hiki kitu kimeshaongelewa almost wiki nzima. Harmonize na Poshy-Queen wameachana, na kwa zile stories za wambea wa mitandaoni Instagram huku wanasema kuwa Poshy-Queen amerudiana na ex wake, yani kipindi ambacho yupo kwenye mahusiano na Harmonize, Poshy-Queen alikuwa na chat, unajua zile chat za siri na nini na ex wake, hivyo Harmonize alipogundua Poshy-Queen ikabidi asepe zake, na muda huu unavyoongea na wewe Poshi yupo Dubai na kuna videos zimekuwa zikipostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Poshi akiwa na huyu mwamba. Huyu mwamba kiukweli sura yake bado haijawekwa wazi, ila sauti yake ndio imekuwa ikisikika zaidi. Sasa baada ya Shilole kuona hilo, ameona atumie nafasi ya kuomba collab. Hapa ameomba collab kwa sababu naamini ngoma bado haijarekodiwa, you understand? Na according na watu wanavyosema kwenye mitandao ya kijamii kuwa Harmonize akiwa ameachwa au anapokuaga mpweke ndio kipindi ambacho huaga anatoa nyimbo kali. Hata Shilole hapa amekiri kwa kusema kuwa kipindi hiki ambacho uko na stress za mapenzi ndio kipindi ambacho huwa anatoa hit song mara nyingi. Sasa mara baada ya Shilole kuposti posti hiyo, Harmonize hakucheza mbali, akaja akamjibu. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja, unajua Shilole na Harmonize ni muda mrefu tangu waongee, yani kidizani kama walikuwa hawaongeagi, yani walikuwa hawaongei in short. Nadhani kwa sababu tu ya ule utimu uliopo wa kimuziki, kwa sababu Shilole tunafahamu na Diamond ni washikaji sana, na hata sasa hivi tunaona yupo kwenye matamasha Wasafi Festival, so hii inaweza kawa ni season nyingine labda naweza nikaweka hivyo, wanaongea kwa sababu mara baada ya Shilole kuposti posti hiyo, Harmonize akaja akamjibu na kuandika hivi. Harmonize alianza kwa kucheka, ha ha ha, umeniotea, njoo nyumbani kesho. So kilizani kama Shilole alivyoandika ujumbe ule, Harmonize akamwambia kesho njoo nyumbani, alafu akaendelea kwa kuandika kuna matatu nimeyarekodi jana, moja linakufaa Shilole ba Konde Gang chama lenu hili goma ni kwa ajili yenu, wengine wote mboga zenu, ila mama yenu. So hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ameandika. Kilizeni kama ujumbe wake inabidi usome ukiwa umetulia, so na kuwekea hapo na wewe usome, kwa sababu jinsi ambavyo nimeusoma mimi kilizeni kama hakuna nukta na nini, you understand? So hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ameandika kupitia ukurasa wa, amemjibu Shilole kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, amemwambia tu kesho njoo nyumbani, lakini pia akamwambia kuwa kuna magoma matatu amesha ya rekodi, hivyo kuna moja litamfaa sana. Hivi wewe ambao unatazama sasa hivi unakubaliana na wale watu ambao wanasema kuwa Harmonize pale ambapo anapokuwa ameachwa au anapokuwa na stress za mapenzi ndio kipindi ambacho kweli anatoa hit song? Kwa sababu kipindi ambacho ameachana na Kajala kuna magoma alitoka pale makali mbeleni, lakini pia mara baada tena ya kuja kuachana sasa hivi na Poshy-Queen akalitoa ili goma la You Better Go, na kiukweli ngoma ni kali na inasifiwa, you understand? So maybe inawezekana kuwa Harmonize akiachwa akiwa na stress za mapenzi, basi anatoa ngoma kali. What do you think? Dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Lakini pia wakati wao wengine wana stress ya mapenzi au kama pia una stress ya mapenzi, PMBet ipo kwa ajili yako, ipo kwa ajili ya kuondoa hizo stress zako. Unachotakiwa kufanya, nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz na anza kucheza mchezo yote ile ambayo imewekewa pale ya kasino kupitia promotion ya Royal Win Plus. Mimi naitwa Nicky Tozi na hii ni PMTV. Mpaka baadaye, bye bye.